Tuko hakuna mtu pia alikuwa narusha dick huko?
Ah, mingi.
Yeah.
Mingi sana.
Damn.
Yeah. Then me, once I know that's what you want, me, I'll keep it straight to you. Bro, haiwezi, haiwezi. Yeah, so I guess pia kuna vitu kaa hizo zilichangia.
Okay. Yeah, oh, naambiaga watu vile si waambiaga watu jo, ambia tu inawezekana, lakini
Yeah. Yeah.
Mm.
enda akajitombe uningoje tu hapo nakuja.
Enda tu kinyonganga.
Yeah.
Mwosho moja tu, master.
Oh.
So but everything has a
Okay, so wacha tubonge juu ya hivi. Usitaje ni gani, but nataka utupatie like a few experiences with one or two bosses where you knew it was explicit, this is what I want, not implicit, because your implicit is open to interpretation.
Okay. Okay.
Unaweza chukua kitu inamaanisha hivi but si hivi. Like, what made you feel like this person just wants, najua, sex, and they're telling me sex is the way to go to the next level?
Yeah.
Yeah. Like in na tutaji nani, hatutaji ni wapi.
Hatutaji nani, no one whatsoever.
Yeah.
So again, going back to the fact that niligrow na maboys. I used to be a tomboy, so inamaanisha I used to understand language ya wanaume sana. Then there's just a very coded language ya wanaume when they're asking for it, but they're not asking for it. So you can clearly see conversations. Tuseme, for example, umeitwa meeting, then uko like, what are we brainstorming on? There's these ideas, blah, blah, blah. But you, unaona hizi ideas tena zinaanza kupelekwa a different way. Ako like, unaonaje hizi idea? Si tuende tufanyie hii show Panari, ama tuende tuifanyie Kempinski, we book rooms, nini nini, vitu kaa hizo. Like, so uko like, is that necessary? Is that necessary?
Yeah, it's bullshit.
So unaweza ona, if you understand men, because siwezi sema na understand men completely, because mwanaume anaweza change from one minute to the other.
Yeah.
From the way I understand men, it was easier for me to detect it. And I think for them it used to be a challenge kuniambia, because mi ni ule mse nitakuangalia straight to your eyes and I'm like, okay, just say it. Just say it. So nilikuwa, I think that face or that language nilikuwa napeana already ilikuwa very tormenting to them.
Mm. Yeah.
So they would feel threatened or intimidated. So wako like, huyu msichana ajifanya kichwa ngumu sana, so we'll find a way, ama tutatafuta place ya kupinch ndio tuone hiyo kiburi yake kaitashuka.
Yeah.
Yeah, so I would find all that in basically the physical language and how they speak. Yeah.
No.
But kuna wenye walikuwa na come straight forward to me, wananiambia ni aje, mi nataka tudinyane. Wewe kwanza unaishi wapi? Naambia naishi Kibera. We na hii urembo yako yote uko very confident kusema unaishi Kibera. We na hii urembo yako, surely why would you stay in Kibera? Niko like, because that's where God ameamua kunianzishia hapo, hapo ndio niko and I'm comfortable with that for now until I find a way. Ati no. Nakwambia Mwafreeka, mi nikikwambia I've lost friends because my friends were calling me stupid juu nimekataa offers.
Yeah.
Nimekataa nyumba, nimekataa magari. Unaona ndio hii kifungu na jina yake ndio hiyo imeandikwa Katiwa, Stella Katiwa. Naambia hisi ni utaenda tu pigia hao mtu wako huko zinaitwangaje hizi nini za NTSA,
KRA, NTC, NTSA.
Mm.
NTSA, utaenda wapigie after nishaichukua umwambie badilisha hiyo jina.
Yeah.
So for me hizo vitu kaa hizo hazikuwa zinanichangamsha ama they are tempting. But for me, ka kuna kitu nimekuja kulearn, hakuna kitu tamu ka pesa yako ama grind yako.
Yeah.
So nilikuwa najiuliza, for how long will I enjoy this, but freedom sitakuwa nayo. I don't wanna be like other women. Sitaki kukua kama mademu wa media venye tumedefiniwa and all that, 'cause nimeingia you know what I'm talking about.
Yeah, I know.
Kuna mademu wetu, kuna wenye wengine wametuharibia majina sana. Kwanza especially ukisikia sijui kwanza wanasikianga Katiwa ni Mkamba, wanajua bas we
Yeah.
Mm.
ataachilia. So for me, I found a very bad narrative of the media girls, and for me I wanted to be different, and I've always been different, and I'll continue being different.
Mm.
Yeah.
Because hiyo nishaisikiaga, especially like the way media girls, they want to maintain that lifestyle. So the lifestyle comes at a price, because they are, kumekuwa na rumors mob sana za a lot of media girls are in like they what, abusive relationships where they are beaten up,
Yeah. Yeah, it comes at a price. Yep.
Yeah.
and but because wanataka kumaintain ile lifestyle, maybe salo yake ijafika ile level, but now this kambabas anampush to the next level, but it comes at price ya punches.
Yeah, true. Yeah. Yeah. Mwafreeka, acha nikushow kitu moja. Mi ni ule dem najua nimejitoa place nimejitoa, nimefika mahali nimefika. And if I know that's the only option yenye nimepatiwa kwa meza, aki acha nirudi mtaa, Na media na huku nje mabloggers waanze kusema, "Na Katiwa alirudi mtaa. Mmeona, by the way, amefilisika." Afadhali kwa hivyo than huyu dem amelala na kila mtu kwa corporate. Kwa naendanga tu nikiuliza, me, I hear people are betting on me and I'm like, "Wow, mmeekelelea pesa, it must be nice." Oh, nani anakula hii mali? Oh, na